Katika kongamano la kimataifa linalohusiana na taaluma za maendeleo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ameitaka Taasisi ya Taaluma za Maendeleo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kulifundisha vyema somo hilo la taaluma za maendeleo, ambapo ana imani litaenda kuchochea udadisi kwa wanafunzi kwa kuchambua historia ya maendeleo ya uchumi wetu.
Najaribu kuwahimiza tu kwamba somo hili lifundishwe kwa namna ambayo inazidi kuchochea udadisi kwa wanafunzi. Yaani isifundishwe kama mahubiri, kwa sababu mahubiri ni kama imani fulani, lakini ifundishwe kwa namna ambayo inachochea udadisi, na inachochea, wanaita tafakuri tunduizi nadhani Waswahili, yani critical thinking. Watu wachambue historia ya maendeleo ya uchumi wa nchi yetu kwa sababu nayo ni muhimu sana. Tumepitia vipindi vya aina tofauti tofauti, ni vizuri tusipovisoma, kuvielewa, kujua ni wapi tulifanya vizuri, makosa yapi tuliyafanya, ni rahisi sana kuja tunarudia makosa yale yale kama historia inavyokwenda. Kwa hiyo kwa kweli nimeona ni mkutano mzuri sana na nimefurahi kuwa sehemu ya mkutano. Mimi mwenyewe nimesoma hapa, nimeyasoma masomo haya na kama nilivyoeleza mle ndani, yale masomo unasoma mwaka wa kwanza ni lazima usome, mwaka wa pili lazima usome, baada ya hapo huna haja ya husomi tena. Lakini mimi mwaka wa tatu niliomba nisome kama somo la ziada. Sehemu kubwa ya wanafunzi wanapojifunza madarasani wanapata aina fulani ya ujuzi vitendo ili wakimaliza waweze kufanya kazi zao. Hilo ni moja. Lakini elimu ya jumla hii academic lazima itakuwepo na tutailinda vile vile na kuipromote. Sasa katika elimu kwa ujumla wake, tunataka wanafunzi wakisoma wawe na udadisi na kujiamini. Nadhani alikuwa anatoa mada kuu hapa, amelizungumzia hilo. Kwamba wanafunzi wana self confidence, zile soft skills za kuweza kuzungumza na watu, kuelewa, kutafakari, lakini kuchochea udadisi sana.
Profesa William Anangisye, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina wajibu wa kuwaleta pamoja wanazuoni na wataalamu sambamba na kufanya midaharo.
Au kilichotukusanya hapa ni kufanya tafakuri ya kesho au kesho kutwa ya taaluma za maendeleo katika vyuo vikuu vyetu na mchango wake katika maendeleo ya nchi, na kikubwa sana ni kuangalia njia bora za kuweza kuifundisha katika kuhakikisha kwamba taasisi zetu za taaluma za maendeleo zinakuwa na mchango mkubwa kwa taifa letu la Tanzania. Wajibu wetu kuwa na vitu kama vile kuwaleta pamoja wanazuoni, kuwaleta pamoja wataalamu katika nyanja tofauti tofauti ili kubadilishana mawazo. Na kusanyiko hili na haya yatakayokuwa yakiongelewa hapa ni matokeo ya tafiti ambazo zinafanywa na taasisi na wanataaluma wetu na wanazuoni wetu katika taasisi za taaluma za maendeleo katika vyuo ambavyo nimevitaja.
Aidha, Dr. Colman Msoka, mkurugenzi wa taasisi za taaluma za maendeleo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa mkutano huo utakuwa na tija hasa kwa somo hilo katika kuleta maendeleo.
Tunaweza kukaa chini na kuchambua jinsi gani utamaduni unaweza kuwa ni kichocheo cha maendeleo au kikwazo cha maendeleo. Na kutokana na uchambuzi huo tunapata faida ya kutengeneza sera, programu za maendeleo ambazo zinajua changamoto ziko wapi na namna gani ya kutengeneza mbinu za kuvuka changamoto hizo. Na somo hili linaleta masomo maeneo kadhaa kwa pamoja ili kusudi tuwe, kwa sababu katika maisha ya kila siku hatuishi kitu kimoja, tunaishi maisha yetu kamili, mduara mzima. Kwa hiyo somo hili linawapa wanafunzi fursa ya kuchambua uchumi, utamaduni, siasa, afya kwa wakati mmoja na kuona namna gani maeneo yote haya kwa pamoja yanachangia maendeleo yetu. Na kama kuna kikwazo, ni wapi unatoa kikwazo. Ndio maana tunasema somo hili ni taaluma za maendeleo, na kazi yake ni kufanya uchambuzi na kujenga uwezo kwa wanafunzi katika kutoa ushauri na mambo ya maendeleo.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.